Ujambo mpenzi mtazamaji, kwa kuchagua Jeremy's TV ikiwa ni stesheni nambari 1 mjini Kakuma, eneo la Turkana Magharibi. Kwa siku leo nimeandalia mengi kuhusiana na amani kutoka eneo la Turkana hapa kwa Nanok hadi kwa Gavana Lonyangapuo eneo la Pokot. Hivi basi tunawapa pia rambirambi zetu kwa wale ambao walikuwa wameathiriwa na mafuriko ya
Mbunge wa West Pokot Samuel Moroto na County Women Rep Lilian Tomtom waweza kuwasili katika kaunti ya Pokot South na Pokot Central. Lonyangapuo na Simon Kachapin aliyekuwa gavana aliweza basi kuongelea mengi kuhusiana na amani. Serikali ya Nanok yatuma rambirambi zake kwa serikali ya Lonyangapuo mwaka wa 2019 na mwaka wa 2020 kwa sababu ya mafuriko ya mvua Ortum, Chesegon na Parua. Pia sehemu hizo Turkana County wanategemea chakula kutoka Chesegon, Sigor na Ortum. Naibu wa Rais William Ruto aliweza kuja kupeana rambirambi zake na kutoa msaada kwa wale walioathiriwa pamoja na ndege yake kusafirisha waathiriwa kwenda Eldoret kwa minajili ya matibabu. Mbunge wa Pokot Kipsing aliweza kutengamana na wakuu wenzake na hii inadhihirisha kuwa kuna amani kati yao. Ilikuwa siku ya Jumapili, Gavana Lonyangapuo aliweza kuketi pamoja na viongozi wa eneo la Pokot na kuja kuongelea kuhusu ufumbuzi wa barabara, pia ikiwa kumbukumbu za mababu wetu waliojenga barabara katika mwaka wa 1947 eneo la Marich. Kwa kimombo ni kwamba it was on Sunday in a memory of our ancestors reopening road constructed by our grandparents in 1947 at Marich Pass. Gavana Nanok pamoja na Lonyangapuo waliweza kuketi pamoja ili kudumisha amani baina ya Waturkana na Wapokot. Hii ni kuonyesha kuwa uzalendo kwa Wakenya na pia kupitia kwao uchumi utanawiri. Kati ya Cherangany Sengwer mwingie ndani ya serikali ya Lonyangapuo ili amani iwe katika Pokoti Magharibi. Tobong'lore pia inawaleta watu wa eneo mbalimbali pamoja, haswa Waturkana, ili kuimarisha utamaduni wao. Ujenzi wa barabara inadhihirisha kuwa maoni ya wazalendo na ushirikiano ya wakuu wetu itatatua masaibu ya Wakenya yanayotokea mara kwa mara wakati ya misimu ya mvua. Tumekuwa tukipoteza mahari zetu kwa sababu ya mafuriko.